Kata simu, nikafunga data, lakini bado moyo unarudi kwako. Ulikuwa mbali, mimi nipo hapa.
Ehe. Niambie sasa. Umenitia nini hapa? Niko na mambo yangu mengi sana ya kufanya na kusikiliza kile ambacho umenitia hapa. Umenitia nini?
Osman, unataka kujua nimekuitia nini? Hasa mbona umekaa mbali huko? Sogea karibu basi.
Bifeti, kila siku na tabia kuambia mwanao ana tabia ya kutuharibia wadogo zetu. Kiko wapi leo hii? Naomba ujione kwa macho yako mawili.
Osman mwanangu, kila siku nakwambia kuhusu kumuoa Sada. Kiko wapi leo? Eh? Na hapa mnafanya nini? Muoe Sada au simtaki, simpendi? Ah, leo imekuwaje? Yaani wewe mtoto ni barazuli wewe. Mwangalie sura lake. Huna hata haya, usijua vibaya mjalana wewe. Ha! Yaani umeamua kunitia aibu mimi shangazi yako. Kumbe wewe ni mshenzi eh? Wewe mtoto huna adabu eh? Ha! Shoga yangu. Ha! Yaani kajua kunivua nguo mtoto huyu.
Sitaki maneno mengi, mimi ninachohitaji ni ndoa tu kuanzia sasa hivi. Tunaondoka mguu wangu mguu wako, tunaenda kufungishana ndoa na mdogo wangu, sawa?
Mimi sijafanya kitu lakini
Amna, amna.
Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, naye siwezi.
Juma, nimekuita hapa kuna kazi nataka unisaidie.
Sawa, lakini Zuhura, kabla hujaniambia hiyo kazi yako, na mimi kuna kitu nataka nikuambie.
Sawa Juma, ila utaniambia baadaye.
Hapana Zuhura, mimi nataka nikwambie sasa hivi.
Sawa, niambie.
Zuhura, nakupenda.
Nakupenda pia rafiki yangu mpenzi.
Lakini Zuhura.
Juma, ushaanza lakini wewe ukiongea umalizi. Twende nikakuonesha kazi yangu kwanza, alafu mambo mengine yataendelea baadaye.
Best friend, best friend.
Unajua shangazi, yaani mimi hata sielewi kwa nini nimeingia katika ule mtego. Najikuta tayari nishaingia kwenye shimo. Mpaka yani nahisi kuchanganyikiwa. Ah.
Osman mwanangu, mimi ni mtu mzima na nakuelewa sana. Kwa hiyo usipende kujitetea. Nahisi unanielewa. Na isitoshe mmeshaoana. Kwa hiyo mkae mtulizane ili mtafute watoto.
Lakini shangazi.
Lakini nini? Nilishuhudia kwa macho yangu licha ya kuja kuambiwa na watu. Eh? Nimekukuta wewe na ule msichana ukiwa umebananisha kwenye ukuta. Leo unakataa kitu gani hapo? Yule ni nani yule? Mlikuwa mmekumbatiana pale. Unasingiziwa au mimi sijawaona? Sio nikwambie wewe. Ndoa selele mama.
Na umetaka mwenyewe. Kwa pambana na ndoa yako.
Mimi labda niongee kitu kimoja shangazi. Mimi sijamfanya chochote. Nilikuwa napita tu na yangu. Mara akanivuta, akanibadilisha kwenye ukuta mwenyewe. Sijafanya chochote mimi. Mimi sijafanya chochote.
Sawa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Ndio. Basi sawa. Osman, subiri kidogo. Kwa nini hukutaka kunisikiliza? Unaona sasa Osman kilichotokezea.
Nisikilize. Hapa nilipo niko na mazongo yangu kibao kichwani yananisumbua. Alafu leo unazidi sana kuniongezea hizo stress zako. Alafu mbona kama ni mtu ambaye unajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Umejuaje sasa? Na hayo maneno kuniambia hivyo wewe umeyatolea wapi? Nina wasiwasi na wewe.
Osman, mimi ni mkubwa kwako. Hata hivyo najua mengi yanayokuhusu wewe. Usishangae mimi kujua hili.
Unaniita mimi mdogo wako, si ndio? Mimi sina kaka kama wewe mzee. Yaani ungejua jinsi ambavyo mimi sikupendi wewe mzee. Oya.
Shoga yangu, kama unavyonijua, sicheleweshi, mambo yangu ni moto moto.
Wacha.
Umeona eh? Sasa basi nisikilize kwa makini. Plani A tayari imekwisha. Sasa kinachofuata ni plani B.
Yaani hapa kwenye plani B ndio kwa nasubiria. Niambie kama nango, he? Kinachofuata?
Tulia, mimi ndo mama mipango. Umesikia? Sasa plani B inakuja hivi. Osman inabidi apate mtoto. Yaani namaanisha kwamba Osman inabidi azae na Sada ili huyu mtoto atakayezaliwa aje awe ngao ya kuzilinda mali.
Shogangu wa kiboko. Maana hata kwenye kichwa changu nilikuwa hata sifikirii kabisa. Yaani wewe shujaa.
Fanya mchakato wako, mtoto apatikane. Upo.
Nipo shogangu.
Mimi nakupangilia mipango hiyo. Sasa we vuruga vuruga.
Mali tunazo, Asumani tunaye.
Umeona?
Hey, mbona pambe tu.
Hakuna kuchezea. Mimi ndo mama mipango.
Shogangu nakuaminia. Shoga yangu, yaani nakushukuru sana, lakini sina hata cha kukulipa kwa sababu hata nikikupa chochote nahisi kama nitakuwa nimekudhulumu au nimekuonea.
Sicheleweshi kazi.
So kwa mipango uliokuwa nayo ndugu.
Acha mambo yote. Shoga yangu, mimi sina muda wa kukaa sana hapa. Kaosha vyombo vyako naviona vile pale. Mimi naenda zangu, jua hilo linawaka.
Mashoga kama hawa. Mbona pambe tu.
Rabia,
Naam.
hili la mara hii limekuwa zito sana na sijui tunalikwepaje, na ukizingatia tunapambana na adui kwa sababu ya mateka wetu, lakini pia huyo mateka wetu yuko upande wa adui, na hii ndio inasababisha vita hii kuwa ngumu kuishinda.
Sawa, mimi kazi yangu ni kukufikishia taarifa. Hayo majukumu ulionayo wewe mimi hayanihusu, yanakuhusu wewe. Sasa mimi kazi yangu imeisha.
Sawa, kwa sababu udugu si kufanana, udugu ni kufaana. Kwa hiyo kama dugu ni kufaana, Nitalipambania mimi mwenyewe swala la mdogo wangu Osman. Asante sana.
Lakini uwe makini.
Asante.
Labda ni mapenzi, labda ni tabia, labda ni wewe umeinjinia. Nikikubali tu nitaona pazuri, nikikukataa nitaumia zaidi. Kwa hiyo niko hapa bado nakwambia, moyo haujui kuhama kirahisi. Mbona sikomi, mbona sikomi, moyo unakataa kukuchia. Mbona sikomi, mbona sikomi, nikikuona tu nawaka tena, nawaka tena. Mbona sikomi.
Vipi Zuhura?
Safi.
Uko poa sana?
Uko poa?
Mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Vipi umepika? Najisikia njaa sana.
Leo naona umemisi kula chakula cha BFF wako.
Ndio hivyo, unajua tena Mungu kakujalia. Unajua kupika, ni fundi wa jikoni.
Mimi leo sijapika. Ni hizi chapati zatokea asubuhi. Kama vipi njoo tujiunge.
Basi poa. Sogea basi na mimi nipate nikae. Naona chapati wenyewe wanasema pambe. Sasa hichi ukipata na mboga mchicha ndio inaenda. Yaani ukila hata huwazi, kitu kinatelea tu. Vipi chai umepika?
Hapana, sijapika. Chai imeisha.
Basi ungepika japo chai.
Sijapika chai. Chai imeisha.
Basi hivi hivi naenda.
I'm in love with my best friend. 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 I'm my best friend.
Best friend. I'm in love with my best friend.
Jamani, urojo mtamu. Mkwe wangu, kwani unajua kupika?
Asante shangazi.
Osman mwanangu, unashinda kumsifia mkeo?
Anajua kupika.
Kinyonge lakini.
Mzoee.
Mungu we jamani. Mungu niweke meje nimlee mjukuu wangu mie jamani. Osman mwanangu. Ha, baba wewe kiboko. Hata hujachelewesha. Mwanangu umekuwa. Umekuwa baba. Yaani wewe ndio umekuwa kidume. Sasa unamtazama hivyo? Vipi? Hujafurahia?
Usitaki kuniambia kwamba ana ujauzito huyu.
Sasa cha ajabu ni nini? Na wakati hapo ni mke wako wa ndoa.
Mimi sijawahi kufanya naye chochote tangu nimuoe. Sijawahi kufanya naye chochote mimi. Alafu naona mazingira.
Yaani huyu ni mke wako kabisa, unalala kitanda kimoja, chumba kimoja, mnatumia bafu moja. Ha? Hebu acha ujinga wewe. Na alokuambia kwamba kitanda kinazaa alamu ni nani? Kitanda hakizai alamu baba.